Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu huokoa. Mawimbini uwe, Yesu huokoa, wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu huokoa. Upepo utangaze, Yesu huokoa, mataifa yashangaa, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa.
Akasema neno moja, ngoja niwasomee hapa. Anasema kanisa lililonizaa nawapenda sana, Mungu awatunze. Sasa sijui alitokea huko au mimi sielewi, lakini basi ndicho alichokiandika hapa. Ninamtukuza Mungu sana kwa siku hii ya leo, kwa kuwa Mungu amekusudia kwamba tuweze kuwa hapa na kuonana nanyi. Lakini pia sikujua kama mchungaji Kibure mke wake yuko huku. Kwa hiyo hii ni habari njema nyingine tena. Yuko karibu karibu hapa. Yuko wapi? Nimuone uso. Ubarikiwe na Bwana. Asante sana, nimefurahi kujua mko hapa. Muendelee na huduma hapa, Mungu awabariki sana. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuweze kuanza nao. Cha kwanza ni salamu. Ofisi yenu ya Jimbo la Kati mwa Tanzania wamewasalimia sana. Wamewasalimia sana mwenyekiti, lakini pia katibu ameshatoa salamu hapa. Mimi natoa za kwangu na yeye ametoa za kwake. Kwa hiyo mnasalimiwa sana. Isimani mmeanza kambi Ijumaa. Niko sawa sawa eh? Nilitumiwa na picha nikaziona kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana, mnatimiza siku 7 za makambi. Mungu awabariki sana. Huenda wakati fulani nitapiga surprise ya kutembelea kwenye mahema. Kwa hiyo mkae sawa sawa, maana ukishtuka huko surprise imetokea basi tukute kitanda kimetandikwa. Lakini pia tunatamani kuwaonyesha watu jinsi ambavyo mmejitoa. Lengo kubwa ni jinsi ambavyo mmejitoa, mkaacha yote mkaja hapa. Hili ni jambo kubwa sana. Tunatazamwa na watu wengi hivi tulivyo sasa hivi hapa, wengi sana.
Wa nchi nyingi wanaosikia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii habari sio ndogo. Sasa ngoja nichokoze kidogo. Sijajua kama media mnaweza mkachokoza kidogo mkawaonyesha watu wa online wakaona mahema tu angalau kidogo sasa hivi hapa. Angalau tu wajue tuko serious. Watu wameacha nyumba zao na sio kwamba hawana pa kulala. Wana vitanda vyao wapi? Wana nyumba zao wapi? Ila wameamua kuziacha na kupiga hema. Huu sio moyo mdogo. Mimi sichukulii kawaida. Yani hulipwi. Tumeelewana eh? Lakini ukaamua kufanya nini? Ukaacha kitanda chako, ukatumia mifuko, ukatumia mahema. Sio kitu kidogo. Nyie mnaweza mkachukulia kawaida. Sio kitu kidogo. Lakini cha pili, kwa nini nimehitaji watu wa online pia nao waone? Hii nchi yetu ina amani. Kulala nje hivi usiku, unajua ukiwa nacho huwezi kujua thamani yake, ila ukienda kwa wengine sasa ndio unasema hivi kumbe kwetu tuna raha kiasi hiki. Hii ni neema, nayo tusiichezee pia. Tukae kwa amani kabisa namna hii. Na hapa kuna makabila yote. Kwa nini kabila moja liko hapa? Si unaona nchi ilivyo tamu eh? Kuna Wahehe, alafu kuna wanini? Wabena, Wagogo wako humu, Wamasai wako humu, Mang'ati wamo humu. Dunia imeisha. Yaani wote tunaishi kama ndugu moja. Hii ni habari njema. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya hayo, kauli yetu mbiu ambayo ndio tunaitumia kwa kanisa letu, kwa makambi yetu ya sasa hivi. Hebu nikumbusheni inasemaje? Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Kwanza nitakwenda inatupa picha kwamba sisi hatukai na kutulia. Kila muumini ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima itike wito wa enendeni. Tunaenenda kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa nataka mtulize akili, na kama utakuwa una swali utaliandika, utampa mchungaji, nitalijibu katika maelezo yote. Kuna tofauti ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwafanya watu kuwa wasabato. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Haya. Tunakubaliana kwamba mimi sihubiri, nafundisha, kwa hiyo tutakuwa tunajibizana. Uzuri anayemulikwa ni mimi, sio wewe. Alafu hapa hakuna kukosea wala kupata, wote tunajifunza. Unajua tofauti ya kuwa msabato na kuwa Mkristo? Kama hujui sema mimi sijui. Hujui. Sawa. Msabato ni mtu yoyote anayeshika sabato. Wayahudi wamo. Wanaenda mbinguni kwa sababu hiyo? Naongea na watu au na binadamu? Na kuulizeni, wanaenda mbinguni kwa sababu hiyo? Hawaendi mbinguni. Kinachofanya twende mbinguni tutakigusia kwenye somo la leo ambacho ni muhimu sana, ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna kumpokea Yesu mdomoni na kumpokea Yesu moyoni. Kwa hiyo kuna wasabato wengi sana wako ambao wanashika sabato lakini hawajampokea Yesu. Kwa hiyo sabato haiwezi kukusaidia kuingia mbinguni. Sabato ni matokeo ya wokovu. Chekecha vizuri. Kama kushika sabato kungesaidia mtu kuingia, Wayahudi wote wanafanya nini? Wanashika sabato kuliko wewe. Wewe unashika sabato? Hey. Wenzio wanashika sabato vizuri. Kwa lugha nyingine, sabato usipoichanganya na Yesu, matokeo yanakuwa. Ndio maana leo nitaanza na hiyo sasa. Kwa tunaenenda, tunahitaji tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu, ndipo huyo Yesu awafundishe sabato.
Sio tuwafundishe Sabato kabla hawajampata Yesu. Na hili kosa tumelifanya miaka yote. Ndio maana nikasema kuna tofauti ya kuwa msabato na kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye anajifunza kila siku. Kila siku anajifunza, kila siku anajifunza. Sasa inatakiwa hao watu wengine nao tuwafanye kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu, ili Yesu ndiye awafundishe Sabato. Mtu akifundishwa na Yesu anakuwa mwaminifu kwa Yesu, sio mwaminifu kwa kanisa. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ndiye ambaye atakuelekeza kanisa sahihi, sio mchungaji, sio elimu yako, ni Yesu. Kwa hiyo popote tulipo, tuko shambani, tunafanya kazi barabarani, tupo kwenye vibarua, chochote tunachofanya sisi ni wanafunzi wa Yesu, na tumeitwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu, tukijifunza nao. Na ili umfundishe mwenzako lazima nao ujifunze pia. Haleluya. Sasa katika mwenendo huu tunaoenda, kuna vikwazo, kuna changamoto tunakumbana nazo. Kuna saa tunaacha kazi yetu ya uinjilisti, wenzetu wa Katoliki wanaita uinjilishaji. Tunaacha katikati hapo kwa sababu kuna wakati unajikuta kama una kasoro zako wewe mwenyewe, tuko sawa sawa. Kuna wakati unajikuta kazi na kuzidi, uko bize kutafuta ada ya watoto, uko bize kufanya vitu gani, unajikuta ile kazi unaiacha hapo katikati. Kuna saa unajikuta maombi yamepungua, kuna wakati kusoma neno pia kunafanya nini? Kunapungua. Kuna wakati dhambi inatawala. Haya yote tunaambiwa ninakwenda lakini nikiwa na mtumaini nani? Yesu. Maana nikijitumaini mimi mwenyewe najikuta naanguka, ila nikimtumaini Yesu natembea juu ya maji. Haleluya. Twende kitabu cha Zaburi ambayo tulisomewa fungu letu kuu, nione kama tunakumbuka. Ni Zaburi ngapi? Fungu la ngapi? La 8. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Sasa subiri kidogo kabla mjaenda mbali. Niulizeni swali. Wangapi wana Kiswahili cha kisasa humu? Mmoja. Hao wengine wote ambao mna cha zamani, mnisikilize. Sijasema ni kibaya, ila kwa fungu hili nataka nikitumie cha kisasa. Tuko sawa sawa? Haya, sikiliza. Fungu la 8. Anasema, si fungu la 8 tumesema jamani? Ehe. Anasema, enyi watu mtumainieni Mungu daima. Hizo sentensi ni za muhimu. Haongei na wanyama, anaongea na nani? Na watu. Mtumainieni Mungu wakati fulani fulani. Daima. Ina maana kila siku mtumaini nani? Mungu. Twende vizuri. Anasema mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Alafu Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Kuna vitu muhimu nataka uvibebe kabla tujaanza masomo ya kambi. Kwenye kambi hili tutaangalia nanga ya roho kwa kipengele hiki hiki, lakini tuanzie hapa kwanza. Jambo la kwanza muhimu, watu wote wanatakiwa kumtumaini nani? Mungu. Niwaulizeni swali. Mtu mmoja atanijibu kutoka hapa, mwingine kutoka hapa. Usiige majibu ya mwenzako. Maana ya kumtumaini Mungu ni nini? Mama yangu hapa. Simama tu useme. Ni kumtegemea na kumwamini. Vitu viwili. Kumtegemea na kumwamini. Hapo naweza kuzalisha swali lingine. Kumtegemea ni nini na kumwamini ni nini? Lakini umepata. Mwingine mwenye maelezo mengine hapa. Kumtumaini Mungu ni nini? Ndugu yangu, jaribu tu, wala hakuna shida. Jaribu tu. Hakuna anayepata wala anayekosea. Jaribu. Kumtegemea kwa kila jambo. Mwenye jibu tofauti au la kukazia kwenye majibu yaliyotolewa. Anasema pastor, nimeelewa lakini kuna kitu nataka niongezee kidogo. Nyosha mkono. Ndio. Anasema iwe ni hali ya furaha, iwe ni magumu, lazima mtumaini Yeye. Sasa twende vizuri, sikilizeni hapa. Anasema binadamu, fungu la 9 sasa. Binadamu wote ni kama pumzi tu. Nimeendelea kidogo. Fungu la ngapi nasoma jamani? La 9. Binadamu wote ni kama pumzi tu. Wote wakubwa kwa wadogo hawafai kitu. Tena ukiwapima uzito hawafiki kilo. Mmeelewa kwa nini napenda Kiswahili cha kisasa eh? Cha kwako hakina hiyo. Sikiliza hiyo sasa. Binadamu wote ni kama pumzi tu, wote wakubwa kwa wadogo hawafai kitu. Tena ukiwapima uzito hawafiki kilo. Wote pamoja ni wepesi kuliko pumzi. Habari ya mchana. Unajua kuna saa tunakaa kiburi eh? Eh? Jamani, kuna saa unakaa kiburi kapesa eh? Umelima nyanya. Kuna saa unaweza kumwambia mtu na kukanyaga alafu nakulipa. Kuna saa unajisikia kwa sababu umesoma sana. Kuna saa unajisikia kwa sababu familia yenu ni watu maarufu. Kuna saa unajisikia kwa sababu una cheo kanisani. Kuna saa unajisikia. Mtunga Zaburi anasema ukiwachukua binadamu wote wote mbele za huyo Mungu aliye hai, ukawachukua wote ukaweka mbele za Mungu, kilo moja hawafiki. Ni kama upepo tu. Ukiangalia ili andiko linatutoa kwenye viburi vya kibinadamu. Haleluya. Inatuondoa kwenye viburi vya kibinadamu. Ngoja niwaambieni kitu. Unavyotuona sisi wote tuliokaa hapa tuko sawa, tofauti ni haya mavazi tu tuliovaa yanaitwa mwili. Yaani wewe una mwili wako na mimi na wa kwangu, kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mnene, kuna mwembamba, lakini wote mbele za Mungu hatufiki kilo. Ndio sababu nauliza, kama tukilielewa hili, kwa nini tudharauliane sisi kwa sisi? Ukielewa hili, anasema mtumainie Bwana Mungu peke yake. Kuna mtu yuko hapa anamtumainia mjomba, anakwambia binadamu ni pumzi tu, kuna siku huyu mjomba hayupo. Kuna mtu yuko hapa anamtegemea fulani maana anamfanyia connection, anasema achana kuwategemea watu, watu ni kama pumzi tu. Rudi weka tumaini lako kwa Bwana. Ukiweka tumaini lako kwa Bwana utakuwa ni mtu ambaye unajua kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu na kumpa Mungu haki yake. Usiishie hapo, nenda fungu la 10, anasema msitegemee dhuluma, msijisifie mali ya wizi. Kama mali zikiongezeka msizitegemee. Tutaomba hapa, tutaomba. Sisi kazi yetu ni kumtegemea Mungu, na kwenye makambi yote ninapozunguka huwa nawaambia watu kwamba tumtegemee Mungu kutupatia afya njema. Kwa hiyo ukienda hospitalini daktari akikutibu ukapona vizuri, usimsifu daktari ukasahau Mungu aliyemuumba daktari. Ukifanya kazi ukiona kuna baraka imekuja kwenye maisha yako, umelima vizuri ukavuna vizuri, hata kama wengine hawajapata wewe umepata sana, usianze kusifia akili zako, ni Mungu aliyekupa akili. Kwa sio kwa dharau wengine ukaona majinga haya hata hayajui kulima vizuri, wakati wa mbolea ilikuwa hayaweki mbolea vizuri. Hiyo akili ya kuweka mbolea vizuri ulitoa kwa Mungu aliye hai. Uende ikawa mwenzako kuna kitu naye anafundishwa na Mungu. Kuna uzembe ameufanya, Mungu anamwambia sijaumba wazembe, rekebisha kilimo chako. Tukielewa hili somo wote tutakuwa wanyenyekevu. Na niwaambieni, yeyote ambaye anajua hili huwezi kujikweza, kwa sababu hakuna jema litokalo kwako isipokuwa neema ya Mungu imekuwezesha. Haleluya. Lakini huwa siachi kufundisha hili nikiongea na watu. Muwe mmewahi kulisikia, hamjasikia, narudia tena. Kuna andiko muhimu sana hapa linasema hivi, fungu la 10, msitegemee dhuluma, msijisifie mali ya wizi. Vitu viwili muhimu. Ndugu zangu, naomba mnitazame. Nikikufundisha kitu kizuri, ukaenda kufanyia kazi, kikakufaidi kwenye maisha yako, mimi David Mbaga tunagawana hii hayo mafanikio yako. Kwa hiyo hakuna siku yoyote ambayo utafunga safari unifuate Dodoma uniambie pastor, chukua mbuzi 20 hawa. Itatokea? Hamna.
Mnadhani kwa nini napambana kuelekeza watu katika njia sahihi ya wokovu na maisha ya kila siku? Sio ili mimi nifaidike, ila faida yenu mkimtukuza Mungu ndiyo sababu ya mimi kuzaliwa. Tunaanza kuelewana sasa hapo, eh? Kwa natimiza makusudi ya Mungu ya mimi kuwepo wapi? Duniani. Kwa ndio furaha yangu. Kama ingekuwa mimi naongea na nyie namiliki kanisa, kama wachungaji wengine ambao wanamiliki kanisa lake, tungesema huyu pastor akitufundisha hivi baadaye tutampelekea sadaka. Si ndio hivyo jamani, eh? Lakini mimi niko chini ya kanisa la Wasabato ambao hakuna mchungaji anayemiliki nini? Kanisa. Uwe vijijini, uwe mjini, wote ni kitu. Si umeona mpaka sasa hivi tuko vijijini huku. Huwezi kujipangia pa kwenda, unaenda popote unapoitwa. Haleluya. Sasa nije kuambieni hili sasa. Kuna siri moja ambayo inaitwa kanuni za asili. Hazijafundishwa na wengi, zipo kwenye Biblia. Wachunguzi wanasema sio kwenye Biblia tu, zipo mpaka kwenye mila za kwetu, za makabila yetu. Nzuri kabisa. Hata Wahehe nikiwauliza, Wabena nikiwauliza vizuri hizi kanuni, wataniambia ni kweli hata kwenye kabila letu tunazo, ila hatukujua kwamba ndio kanuni za nini? Za asili ambazo tumewekewa. Kanuni ya asili haina dini. Kila atakayetii itazaa matunda. Tuiangalie kwa mujibu wa maandiko sasa. Sikia. Anasema msitegemee dhuluma, msijisifie mali ya wizi, lakini kama mali zikiongezeka msizitegemee. Kuna vitu vitatu muhimu vimetajwa. Cha kwanza kabisa, usimdhulumu mtu kitu chake. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeisikia hiyo au unajidai husikii? Amesemaje? Ameisikia. Tukapitisha kipimo cha kiroho hapa sasa hivi hapa, kila mmoja tukampitishia. Hujawahi kudhulumu mtu, usije ukanijibu. Meza. Yaani kwenye maisha yako hivi ukapima kabisa, hujawahi kudhulumu mtu kitu hata siku hii. Mchungaji, unamaanisha nini hapa? Namaanisha hivi, kanuni ya asili inasema kipimo utakachopima na wewe kikiwa kimefanya nini? Kumbukeni jamani, kikiwa kimejaa, izingatie. Ukiijua hii, tenda mema. Usimfanyie mtu mema kwa sababu ni ndugu yako. Usimfanyie mtu mema kwa sababu atakulipa. Tenda wema. Haleluya. Haleluya. Usijifiche kwa mtu mwenye damu moja nawe. Mnaijua hii kanuni? Mnaijua? Mlikuwa hamuijui? Ipo kwenye Biblia. Inasema mtu ambaye mna damu moja akiwa anahitaji msaada na unaweza kumsaidia, usijifiche. Ukijificha ni laana. Tunafanya hayo, hatufanyi? Mtoto wa mjomba sijui nani amekuja hapo, unaekazidi. Unatakiwa uchapwe. Sasa haya ninayoongea hayahusiani na kwenda mbinguni. Msije mkachanganya mafaili. Mbinguni tunaenda kwa damu ya nani? Ya Yesu, ambayo ndo nitaigusia leo kidogo. Na jioni nitaendelea sehemu nyingine ya pili. Hapa naongea maisha ya kawaida. Waheshimu baba yako na mama yako. Ha? Malizieni. Siku zako zipate kuwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu. Hivi nikuulizeni swali. Hiyo amri inahusu mbinguni au inahusu duniani? Duniani. Haina uhusiano na mbinguni kabisa. Yaani hiyo amri unaweza ukaivunja alafu ukatubu. Tuko sawa sawa? Ukaenda wapi? Lakini mateso ya duniani utayala. Kabla hujafa lazima ulipe kila ujeuri uliomfanyia mzazi wako na majibu mabovu uliompa mzazi wako. Lazima uyalipe hapa. Hapo hatuongelei moto. Moto, mimi siongelei moto hapa kabisa. Yaani hapa lazima uchapwe.
Kuna kasichana ambako mama yake anamwambia kitu kanambetulia mdomo, inakula kwako. Kuna majamaa hapa baba anamwambia fanya hivi na hivi, linakuwa jeuri kwa baba na nanuna kabisa, mimi siwezi, na mimi nimekuwa mtu mzima. Kuna saa baba anaweza akaongea kitu hakiko sawa, lakini kuna majibu ya busara kwa baba. Usiende kibabe ukadhani kwamba hakuna, unatakiwa uende unajua mzee hapa amekosea, hiki anachoniambia hakiko sawa, lakini usimjibu kibabe, bado ni baba yako. Nenda kwa akili mwambie baba, mimi nimekuelewa vizuri kabisa, ninakuomba unipe uhuru nifanye ABCD. Unaomba kwa unyenyekevu, sio kwa ubabe. Mungu atusaidie sana. Mali ya dhuluma achana nayo. Sasa unayafutaje haya yote? Kama kuna watu unajua kabisa uliwadhulumu, waombe msamaha. Haleluya. Ni kagumu lakini kameze. Ndio kazi ya makambi hiyo. Waombe msamaha. Kama kuna mtu hata hivi ninavyoongea unajua kabisa nilimuumiza. Yaani unajua kabisa fulani nilimuumiza na aliniambia nikajidai jeuri. Baada tu hapa we mtafute. Ukitaka umsukumizie ule mzigo, we muombe msamaha. Akigoma imekula kwake. Maana wewe unatakiwa muombe msamaha. Na usiombe msamaha kwa woga. Omba msamaha kutoka wapi? Kwa vile umetambua kosa. Mungu atusaidie sana. Andika hili kwa dakika ambazo zimesalia. Nanga ya roho, uhakika wa wokovu. Nimesemaje? Niwaulizeni swali ndugu zangu mlioko hapa, na sijui hili swali mnijibu tu moyoni, mkilisema hadharani huenda wengine itakuwa tabu. Mlijibu moyoni. Wakati huo mchungaji atakuwa ananitafutia kitabu cha Waebrania sura ya 6 fungu la 18 mpaka 19. Wakati huo mimi nikiwauliza watu maswali yafuatayo. Nyie andikeni tu alafu mtafuatilia kwenye Kiswahili chenu cha zamani. Yesu akija sasa hivi hapa tulipo, yani ikatokea sasa hivi hapa tulipokaa parapanda inalia. Sasa hivi tulivyo hapa hivi. Yaani hivi tunavyoongea hapa, ukasikia radi inapiga pa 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 pa. Ghafla unasikia parapanda inalia. Ukiangalia juu unakuta na malaika wamemzunguka pale juu kabisa. Na ni yeye wala sio wa maigizo. Moja ya ishara ni kwamba visiwa vitakimbia. Si mnakumbuka hilo andiko eh? Kwa unakuta Pemba inapita hapo juu. Yesu akija hapa sasa hivi pap, nani anasema nina uhakika kabisa, yani dakika hizi naenda mbinguni? Nimewambia msinijibu, ila kicheko chenu kimeniambia, kimenipa jibu. Haya, ni nini hasa kinachomfanya mtu aingie mbinguni? Usinijibu kwa sababu tumeanzaanza kidogo kama nimewaibia mtihani. Lakini hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 6. Kama sitamaliza hili somo mchana wa leo, nitahakikisha tunalimaliza jioni. Lakini nitapambana. Ilitakiwa tufunge kipindi chetu saa 7 kamili, tutakifunga saa 7 na dakika 20. Mchungaji yuko wapi? Na dakika 20 nitakuwa nimekosea sana. Iko sawa. Asante sana. Twende. Nisomee pastor hapo.
Waebrania sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 18.
Ndio.
Watu wanapoapa huapa kwa mmoja aliye mkuu kuliko wao.
Sikiliza. Shh. Nitazame. Mtu anapoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nani anayemwapisha? Haya. Mtu anapoteuliwa kuwa waziri, nani anayemwapisha? Raisi naye anaapishwa na nani? Jaji naye anaapishwa na nani? Umeona mkanganyiko huu eh? Sasa turudi kwenye Biblia sasa. Rudi bwana hapo. Soma mchungaji tena.
Waebrania 6 aya 16 anasema, watu wanapoapa huapa kwa mmoja aliye mkuu kuliko wao.
Umesikia?
Kwa hiyo unapoapa, unaapa kwa mmoja aliye mkuu kuliko. Mmesikia kuna watu wengine badala ya kusema haki ya Mungu, maana wameambiwa usiape, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa hiyo wanaogopa kusema, anasema haki ya mama. Kwamba mama yake ndiye mkubwa kuliko yeye. Wayahudi zama hizo wakaacha kutumia hiyo, wakawa wanaapa kwa hekalu. Ndio Yesu alivyokuja akawaambia, mmekwepa nini? Anasema mnaapa kwa hekalu, hapo ndipo Mungu mkuu alipo. Kwa hiyo hamjakwepa kitu hapo. Ngoja kidogo niseme na wanasiasa kidogo kwa dakika chache. Wale ambao ni wacha Mungu kwa namna moja ama nyingine, wakijua hizi kanuni watafanya toba ya dhati ili kuvunja vitu katika maisha yao ya kisiasa. Mfano, wanapoingia kwenye siasa, wakiingia bungeni, wakienda wapi, hasa bungeni au mawaziri, wanaapa kila mmoja akiwa ameshika kitabu cha dini. Si ndio hivyo? Kwa hiyo anashika Biblia, anaapa. Pale anaapa kwamba atashika katiba, atafanya vitu gani, kuna vitu vinatajwa pale. Lakini unajua kwamba katika makosa ambayo wanasiasa wanafanya ni haya. Akimaliza kuapa pale, akitoka hapo, kuna baadhi ya vitu wanavunja, lakini hawakumbuki kutubu. Mnajua kile kiapo kinawawinda. Si kuna wengine hapa mko hapa mnagombea na udiwani. Mko hapa mnanisikiliza. Ukichunguza vizuri, wewe mwananchi wa kawaida huwezi kunielewa. Ile mwanasiasa anayenisikiliza yeye anaelewa ninachokisema. Vile viapo vinawawinda kiasi kwamba wanafanya kazi yenye stress na wanakosa amani. Ukimwona kwa nje utamwona kama ana amani, lakini ana msongo mkubwa kwenye maisha, na saa nyingine hawakumbuki kwamba ni kile kitabu walicho. Wao ni binadamu, wanakosea. Ila katika kukosea wanatakiwa kutubu, akijua atubu wapi. Yaani kutubu tu kwa ujumla tu hivi, kuna baadhi ya dhambi zitaondoka, lakini ni vizuri ukikumbuka kwamba kuna siku nilishika Biblia nikaapa nitafanya hivi na nimevunja hii kitu, rudi kwa Mungu ambaye uliapa ndiye mkubwa kuliko. Haleluya. Na kanuni ni hii, usitubu kwa woga, tubu kutoka wapi? Ukiwa umejua kabisa kosa na unaumia kwa sababu ile kosa, utasamehewa. Endelea mchungaji hapa.
Anasema Na kiapo husuluhisha ubishi wote.
ndio. Endelea.
Naye Mungu aliimarisha ahadi yake kwa kiapo.
Ndio.
Na kwa namna hiyo akaonyesha wazi wale aliowahidia kwamba hatabadili nia yake. Basi kuna vitu hivi viwili.
Kuna vitu vingapi jamani?
Viwili.
Viwili, ndio.
Ahadi na kiapo.
Relax. Kuna vitu vingapi jamani? Kimoja ni nini? Na kingine kiapo.
Ambavyo haviwezi kubadilika.
Haviwezi kubadilika.
Na wala juu ya hivyo Mungu hawezi kusema uongo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliokimbilia usalama.
Tuliokimbilia kitu gani?
Usalama kwake.
Ndio.
Tunapewa moyo wa kushikilia imara.
Ndio.
Tumaini lililowekwa mbele yetu.
Ndio.
Tunalo tumaini hilo.
Ndio.
Kama nanga ya maisha yetu.
Kama nanga ya nini? Ndio.
Tumaini hilo la penya mpaka mahali patakatifu mbinguni.
Ndio.
Yesu mwenyewe ametangulia kuingia humo kwa ajili yetu.
Ndio.
Na amekuwa kuhani mkuu milele.
Asante sana. Imeisha mchungaji. Haya, naomba watu wote mnitazame. Narudia tena. Kama kuna mtu atakuwa na swali, usisite kuliandika na kumpatia nani? Mimi nitalijibu. Maana lengo langu sio kumaliza mada, lengo langu ni kuelewa. Anasema kuna vitu viwili, kuna ahadi na nini? Na kiapo. Na kwa sababu Mungu hakuna mkubwa kuliko yeye, alipoapa alijiapiza yeye mwenyewe. Na anasema katika hivi vitu viwili hivi Mungu hawezi kufanya nini? Kubadilika. Sasa hivyo vitu ukivijua unaingia mbinguni. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu mnanisikiliza vizuri. Hivi ninavyoongea na nyie, hivi ninavyoongea, ungefunguliwa macho yako ukamuona shetani na malaika zake Hapa walipo kwenye huu mkutano wanaogopa sana ninyi mkielewa hiki ninachokwenda kusema, kwa sababu mkikielewa mtakuwa mmeondoka kwenye mnyororo wa kamba zake. Kwa hiyo kuna vitu vitafanyika na waandaa kisaikolojia. Cha kwanza, kuna saa atakufanya usielewe ninachokisema na atakuambia kabisa usimuulize, utatia aibu. Mmenielewa eh? Ukisikia hiyo kauli kuna kitu natamani mchungaji aelezee, ila unasikia kuna roho inakwambia usiulize utatia aibu, ikemee. Nyoosha mkono niulize, mimi nitakusikiliza. Tuko sawa sawa? Namba mbili, atakachokifanya sasa. Na waandaa wakati wa kusikiliza. Kuna uchovu wa kawaida wa kibinadamu, maana mmekaa tangu asubuhi, mko busy na nini, unaweza ukasinzia, uchovu wa kawaida. Lakini kuna uchovu mwingine unatoka kwake, atakufanya usinzie, usielewe. Kwa hiyo nitakuruhusu, ukiona umezidiwa sana simama. Haleluya. Kwa sababu nataka uelewe kuna mtu hapa alipo hana uhakika wa wokovu. Ukimuuliza hivi unaokolewa, Yesu akija sasa anakuambia kwa mambo yangu ninavyojijua sioni nikitoboa. Sasa mwandishi anasema kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kubadilika. Cha kwanza ni ahadi na kingine ni nini? Ni kiapo. Mungu akiapa kitu chake habadiliki. Mungu akiahidi kitu chake habadiliki. Sisi tunaweza kubadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Sasa ni vitu gani muhimu hivi? Hebu tuangalie mambo yafuatayo ya muhimu sana. Jambo la kwanza, Mtume Paulo alitumia picha ya nanga kuonyesha udhabiti wa tumaini letu katika Kristo. Kama vile meli inavyoweza kuzuiliwa ili isiweze kwenda baharini tena baada ya kufika mwisho, nanga ina kazi kubwa ifuatayo. Wakati meli inapokuja moja kwa moja, meli inapokuja, tupige picha, sisi tuko huku kwetu hatuna meli. Sisi hatuna meli jamani. Lakini hata kwenye movies tunaziona. Inapochukuliwa ile meli inakuja, inakuja, ikifika ufukweni hapa, kuna kitu kinaitwa nanga wanakitoa. Waimbaji pia wameimba nadhani. Si ni waimbaji? Ile nanga inapotolewa inapelekwa, kuna mahali inashika. Upepo unapokuja kuipiga meli ili meli iendelee, yani itoke pale ilipo iende tena ielee, haitoki maana nanga imefanya nini? Na wokovu wetu uko hivyo hivyo. Kuna watu wokovu wao una nanga, kuna watu wokovu wao hauna nanga. Kwa upepo unapokuja unapiga wokovu wao, wanaondoka. Ndio unasikia hata kwenye matoleo ya zaka na sadaka, mkichunguza vizuri sana, tukiwa na semina za uwakili, unakuta kanisa kimatoleo linafanya nini? Linapanda. Tunaenda hapo semina ikisahaulika tu. Njoni muangalie matoleo yetu Januari, Februari. Wahazini wako wapi hapa wa makanisa? Mpo. Mwingine yuko wapi? Na huyu hapa bwana. Januari matoleo yote yanaenda wapi? Hapo automatic unajua Januari na Februari hapo kuna malipo ya ada za watoto. Kwa inakupa picha ya wazi kabisa ya kwamba tunatumia zaka na sadaka kulipia nini? Tuko sawa sawa jamani. Kwa hiyo Ukristo wetu ni Ukristo ambao unaendana na matukio. Yaani matukio, ukipampiwa unapampika kweli kweli. Leteni zaka kamili ghalani. Ukuta sasa mchungaji anafundisha mpaka anatumia yale mafungu ya vitisho sasa. Mmelaaniwa kwa laana. Mali zenu zitaliwa na nini? Nondo na kutu. Pastor akidadavua vizuri kabisa anakuambia biashara yako inaweza ikapigwa na moto. Aya, hapana hapana. Kwa kumbe maisha yako ya utoaji yanategemea pump. Jambo la kwanza muhimu nataka mlibebe, ndugu zangu mlioko hapa. Kuna hatua tatu muhimu za wokovu. Ukizijua hizi, nanga yako imekaa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Ile nanga, ningekuwa nayo hapa ningewaonyesheni muweze kuiona nanga ilivyo. Ile nanga ilivyo ni kama lichuma hivi likubwa.
Sasa naomba muone hii picha yangu naichora. Ni lichuma limeshuka namna hii. Linaposhuka mpaka chini, huku kuna namna lina vyuma vingine vinatoka. Tuko sawa sawa? Vile vyuma vikitoka namna hii, hapa mwishoni mwa kile chuma cha kwanza, au ni tuite mikono, sitakuwa vizuri zaidi? Kwa linashuka namna hii chuma lile chap, alafu lina mikono mitatu. Naanza na hii miwili. Ile mikono ilivyo huku pia inakuwa tena imechongoka kama mshale, lakini huku kuna namna imewekwa vizuri na huku. Kwa hiyo zinakuwa ngapi? Tatu. Ina maana likipigwa linanga mahala fulani, likiingia iwe ni kwenye mwamba au kwenye nini, linashika ule mwamba vizuri. Mtu yeyote ambaye ni mshindi katika maisha lazima nanga yake iwe na vyuma vitatu. Vinaitwa aina tatu za wokovu. Vyuma vyetu vitatu vinaitwa aina tatu za nini? Za wokovu. Ukizijua hizi wewe, hata kama ukutane na jaribu kiasi gani, una mamlaka iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Niwaulizeni watakatifu mlioko hapa, mnazijua hizi aina tatu za wokovu au tuzitazame kwa haraka? Namba moja ni kuhesabiwa haki. Nimesemaje? Nimesemaje jamani? Kuhesabiwa nini? Haki. Nitaielezea kidogo, alafu tutasoma andiko moja na tutaangalia, kila mmoja ataniambia ameelewa, na kama hajaelewa ataniambia nirudie, nitarudie mpaka uelewe. Cha kwanza ni kuhesabiwa nini? Haki. Naomba waje watu watatu wa kujitolea hapa mbele. Nikipata mmoja ambaye amevaa koti jeusi refu itakuwa vizuri zaidi. Kama sitapata mwenye koti amepatikana. Lifunge vizuri ile jaketi lako. Nimempata mmoja, eli safi kabisa. Yaani ulijuaje bwana ukaja nalo? Haya, naomba watu wawili wa kujitolea wa kawaida ambao wao hawana koti refu. Watu wa media mtanisaidia kwa ajili ya illustration, au watu wasimame wapi itakuwa vizuri hapa. Haya, naomba hao, huyu mtu mmoja mwenye koti refu awe mbele, nyie wengine mtakuwa awe hapa nilipo, alafu nyie wengine mtakuwa upande huo. Shukeni kidogo hapo chini hapo, alafu muangalieni huyu bwana huyu. Naomba mnitazame, wasogee upande gani? Angalieni yule mtu anavyoelekeza hapo wa media ili watu waweze kuwaona vizuri. Hapo hapo imekaa vizuri. Haya, watazameni hao watu vizuri kabisa. Huyu hapa anaitwa mwendesha mashtaka. Tuko sawa sawa? Anaitwa mwendesha nini? Mashtaka. Huyu hapa ndiye anayeshtakiwa. Huyu hapa ni hakimu. Ili kote linafaa kabisa hili. Sawa sawa? Haya, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Tuanze na mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Niwaulizeni swali. Tunatenda dhambi kwa vile ni wa dhambi, au tunatenda dhambi ndipo tunakuwa wa dhambi? Tunatenda dhambi kwa vile? Wangapi wanasema tunatenda dhambi kwa vile ni wa dhambi? Wanyoshe mkono. Shusha. Wanaosema tunatenda dhambi ndipo tunakuwa wa dhambi. Nimeona ni mmoja, wawili, watatu. Haya, ambao wanasema kweli mimi sielewi, nisaidiwe tu. Haya, twende vizuri. Unapepesuka kwa vile umekunywa pombe, au unakunywa pombe ili upepesuke? Nimewachanganya. Haya, turudi. Kipi kinatangulia, kupepesuka na kunywa pombe? Kipi kinaanza? Kwa unakunywa pombe ndipo? Sawa sawa kabisa. Sasa kwa asili sisi wote tumerithi hali ya dhambi kutokea kwa Adamu. Iko ndani yetu, ipo kwenye DNA yetu, vinasaba vipo. Wote ni wabinafsi hapa. Kweli si kweli? Wote ni wezi hapa. Kweli si kweli? Wote ni wazinzi hapa. Kweli si kweli? Mmoja amesema, ngoja nimwambie ili ajue ni kweli. Maandiko yanasema, Biblia imesema usizini. Bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye wapi? Haya.
Anayetoka hapo, Biblia imesema usiue, na atakayeua imempasa baraza. Bali mimi nawaambia, anayemuonea hasira ndugu yake ni muuaji. Anayechomoka hapa ni nani? Kwa hiyo kuna mtu hapa ukimtazama kabisa sio muuaji, hajapiga mtu kisu, lakini moyoni alikosa chance, aliogopa kufungwa, aliogopa kesi. Si ndio hivyo jamani? Kuna mtu hapa sio mzinzi kabisa, hamtamfuta ushirika, hajatembea na mke wa mtu wala msichana wa mtu kabisa, ila kwa sababu hana hela au hana lugha ya ushawishi. Tuko sawa sawa? Au anaogopa kufungwa. Hapa duniani sio mzinzi, ila mbele za Mungu kuna kupona hapa. Kwa hiyo tuimbe kale kawimbo, tutawezaje kupona? Hakuna. Sasa huyu anashtakiwa ambaye ni wewe, na anashtakiwa ya kwamba yeye ana makosa yote unayoyajua, yatajeni yote mnayoyajua akilini, ni huyu. Huyu unayemuona hapa ni wewe. Samahani, natumia tu lugha ya kufundishia. Mshtaki wetu ni nani jamani? Mbona mnawataja kwa kuogopa ogopa? Mshtaki wetu ni nani jamani? Shetani. Anapotaja kesi za huyu anamsingizia, si ni za ukweli kabisa. Anataja listi zote kabisa. Huyu jamaa sasa anaposimama mbele ya hakimu mkuu hana cha kujitetea, maana zote ni za ukweli kabisa kabisa. Na huyu bwana anatakiwa alipe deni, na kwa mujibu wa Biblia mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa huyu bwana anatakiwa kufa. Naomba ndugu yangu yule hapa, huyu hapa, huyu aliyevaa jaketi jeupe. Ni shati. Okay, hakuna mwenye jaketi jeupe. Hakuna mwenye jaketi jeupe. Wewe la kwako ni shati pia. Hebu simama wewe. La kwako. Wewe una jaketi. Haya, huyu wa nyuma huyo ndio aje huyo. Wewe hapo. Kwa sababu hata urefu pia nao unafaa kufundishia. Haya, simama hapa sasa. Au itakuwa tabu kwako. Aje huku. Njoo upande huu. Hapo juu, sipanda hapo juu. Kwa hiyo hakimu baada ya kueleza madudu yote huyu bwana anatoa tamko kwamba huyu bwana haki yake ni kunyongwa. Ambaye huyu bwana anatuwakilisha sisi wote tulioko hapa. Kwa huyu hana mtetezi, maana yote aliyosema ni nini? Ni kweli. Akiwa hana mtetezi, anapelekwa kunyongwa, kamba imeandaliwa, wanyongaji wapo. Wameandaa kamba yao, na wanyongaji wanafurahia kazi yao ya kunyonga. Wanapenda kuona mtu akikata nini? Roho. Ndio furaha yao. Wako hapo bize kabisa. Huyu bwana anaangalia katika wote ndugu zake ambao ndio sisi. Anayetakiwa kumtetea huyu bwana ili asinyongwe awe ni binadamu yeyote ambaye tangu kuzaliwa mpaka wakati huo hajawahi kutenda dhambi hata hii. Niwaulizeni nyie wote mliokaa hapa, huyu ni ndugu yetu, kuna mtu mwenye kifua cha kumtetea? Sijui mmewahi kuona hii video. Kuna nchi moja katika Afrika ya Magharibi, punda anapata ugonjwa fulani, na huo ugonjwa ni imani za Kiafrika, msije mkaninukuu vibaya. Sheria yake ni kwamba ili yule punda apone, maana wao wanaamini punda ndio chombo chao cha biashara, safari, kila kitu. Yule punda akipatwa na ule ugonjwa hakuna matibabu mengine yoyote, lakini masharti yake aje mwanamke ambaye hamjui mume, amruke yule punda mara tatu. Akimruka mara tatu yule punda ananyanyuka. Kwa hiyo kwenye kijiji wanatafuta hao wadada. Niliona mimi hiyo video. Kakaja kabinti, ukimwangalia ni binti mkubwa. Akaja pale akasema mimi naweza nikaruka Huyu punda. Ndugu zake kama vile wanamwambia usitutie nini? Aibu. Asema mimi nitaruka. Akaruka mara ya kwanza, akarudi mara ya pili. Alivyoruka mara ya tatu, punda akanyanyuka. Haya, niambie umeruka mara tatu na punda hajanyanyuka. Twende vizuri sasa. Ili huyu bwana aokolewe asinyongwe, inabidi asimame mtu ambaye hana dhambi hata hii. Huyu bwana anageuka, anaangalia ndugu zake wote, anawauliza, ni nani awezaye kuja kuniokoa? Kila mmoja akipimwa kwenye mizani ana nini? Ana kasoro. Ni kana kwamba ndugu anamwambia, ndugu yetu nyongwa. Nyongwa tu, hatuna namna nyingine yote. Wewe nenda tu kanyongwa. Watoto wake na wana baba, nenda ukafanya nini? Hata sisi hatuwezi kutetea. Ndipo wanakuja watu wanamfunga kamba mikono yake, wanafunga na miguu yake vizuri, ili wamchukue wakati akinyongwa asije akapiga piga miguu akasumbua. Wanamwandaa vizuri. Ghafla anajitokeza jamaa mwenye shati jeupe. Anasema hey, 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 acheni. Huyu hakimu anasema sawa, tumsikilize, maana sheria ndivyo inavyosema, asikilizwe. Unasemaje? Anasema huyo ni ndugu yangu. Huyu naye anashangaa, ndugu yangu wa wapi huyu? Mbona simfahamu? Anamgeukia, anamwambia, wewe ndugu yangu, wewe si mtoto wa fulani? Anasema ndio. Babu yako fulani? Ndio. Babu yako ni fulani? Ndio. Babu yako ni fulani? Ndio. Babu wa babu wa babu wa babu ndiye ambaye amezaa babu yangu na babu yangu na babu yangu, alafu baba ndipo mimi. Haleluya. Akitazama sema, mbona hata sura tunafanya nini? Zinakuja kuja. Anasema ndio, nimekuja, mimi ni ndugu yako. Kwa hiyo unasemaje? Anasema nahitaji kipimo kipite. Ikionekana nina dhambi hata hii. Wanamchunguza huyu bwana, wanagundua hana dhambi hata moja, na kanuni nasema ndiye anayeweza kumuokoa huyu. Ndipo anasema nimekuja, kipimo kinapita, anasema hana hata hii. Anasema basi kama huna, we ndio mfungue nini? Kamba. Anamfungua kamba. Ndipo hakimu anatangaza, kuanzia sasa, jina lako nani bwana? Enoch. Enoch amehesabiwa haki, hukumu yake imeondolewa. Enoch anarudishwa nyumbani. Yule ni Yesu Kristo.
Amen.
Simba wa kabila la Yuda. Biblia inasema haoni haya kuwaita ndugu zake. Niwaulizeni swali. Enoch alifanya nini ili ahesabiwe haki? Alifanya nini? Kuna kitu ameongea point ambayo wote mmefeli. Amepata huyu bwana peke yake. Simesema hakufanya kitu eh? Alimwamini ndugu yake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae wa, ili kila anayemwamini asifanye nini? Bali awe na uzima wa nini? Enoki angegoma akamwambia, wewe ndugu yangu wa wapi, sikutaki, asingelazimishwa. Naomba mrudi wote. Mmeelewa maana ya kuhesabiwa haki? Ninaulizeni swali, ni kwa matendo au ni kwa imani? Ni kwa matendo au ni kwa imani? Huyu Enoki kuna deni amelipa hapo? Alimwamini Yesu Kristo. Na mimi niwaulizeni wote mlioko hapa, je, mlimpokea Yesu kwa staili hii ambayo nimeifundisha hapa? Ongea ukweli, usinifiche. Ulimpokea Yesu kwa staili hii au ulimpokea Yesu ili matendo yako mema yakupeleke wapi? Ijibu moyoni mwako. Ellen White ambaye ni mmoja wa waasisi wa hili kanisa alifundisha hili somo kwenye makambi. Alipoita wito mpaka wachungaji walijitoa. Utajiuliza kwa nini? Kuna wakati tumetegemea matendo yetu kutusaidia kuingia mbinguni. Kumbe kwa matendo yetu tumeandikiwa. Kinachotuingiza mbinguni ni haki ya nani? Ya Kristo Yesu. Fungua kitabu cha Waebrania. Oh, samahani. Ni kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu lile la kwanza. Warumi 5 fungu la kwanza. Wakati huo mchungaji anaitafuta niwasomee dondoo moja. Kwenye gazeti la Signs of the Times, Januari 3, 1900. Sikia maneno haya. Mtumishi wa Mungu anasema, tuweke macho yetu kwa Kristo. Yeye ni nanga yetu, kimbilio letu katika dhoruba. Macho yako yaweke kwa nani? Kwa Yesu. Haya, soma hiyo Warumi 5:1. Anasemaje?
Warumi 5 aya ya kwanza anasema, Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani,
ndio. kwa vile tumefanywa waadilifu kwa imani,
basi tunayo amani naye Mungu.
Basi tunayo amani naye Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote nitazameni sasa hapa. Mmefanywa waadilifu. So unajua uadilifu? Uadilifu ni nini? Ukisikia fulani ni mwadilifu bwana, maana yake nini? Ongeni nisikie basi. Sijasikia. Mwaminifu, mwadilifu maana yake ni nini? Asa huyu bwana ni mwadilifu bwana huyu bwana. Utii, uaminifu. Endelea tu. Nini? Nini? Mkamilifu, mwingine? Mtiifu. Ukisikia kiongozi ni mwadilifu huyu bwana, maana yake nini? Mtenda haki, Mnyoofu. Hana nini? Kona kona. Ni mtu ambaye ukimpa pesa zako utazikuta kama zilivyo. Ni mwadilifu huyo. Jamani, si ndio hivyo? Sasa baada ya kuelewa uadilifu maana yake, turudi kwenye Warumi 5:1 sasa. Rudi hapo.
Warumi 5 aya ya kwanza nasema, Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani.
ndio. Stop hapo. Tumefanywa kuwa waadilifu kwa matendo yetu. Tumefanywa waadilifu kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Kwa njia ya Bwana wetu nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Achia tu hapo mchungaji. Watu wote mnitazame sasa. Ninawaulizeni swali. Wewe na dhambi zako zote, ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, wewe unatajwa ni mwenye dhambi au ni mwenye haki? Jibu kwa sauti. Unatajwa ni mwenye dhambi au ni mwenye haki? Unatajwa ni mwenye dhambi. Je, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatajwa ni mwenye dhambi au ni mwenye haki? Unatajwa ni mwenye haki. Ni kweli una haki au umevishwa haki? Umevishwa haki. Sawa sawa kabisa. Umejibu vyema. Haki yako ni ya kuvishwa. Umevishwa haki. Ile haki umepewa na Kristo Yesu. Haleluya. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivishwa haki yake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya. Aya, sasa tulia hapo kidogo. Msikie shetani akikutajia dhambi zako, unazijua we mwenyewe. Msikie kichwani anakutajia nini? Dhambi zako. Msikilize kwa sikio la kushoto. Sawa eh? Si unasikia hiyo sauti eh? Ndani yako moyoni. Unasikia hiyo listi ya dhambi eh? Ni za kweli au ni za uongo? Ni za kweli. Sikiliza sauti nyingine huku ya Kristo Yesu inakwambia zimesamehewa zote. Ipi sauti unaipenda kati ya hizi mbili? Ipi unaipenda kati ya hizi mbili? Zimesamehewa ngapi? Zote. Niwaulizeni swali. Yesu akija sasa hivi hapa, pap, unaenda mbinguni ama huendi mbinguni? Kinachokufanya uende mbinguni ni nini?
Haki ya nani? Ya Kristo Yesu. Kinachowafanya nyie mnakuwa na wasiwasi wa mbingu ni kwamba mmeona mnaweza kukosa mbingu kwa sababu ya matendo yenu mabaya. Mchungaji, unamaanisha ya kwamba ukishampokea Yesu umepata tiketi ya kuingia mbinguni? Ndiyo. Haleluya. Biblia inasema amevuka mautini na kuingia wapi? Hasemi ata. Ila hiyo ndiyo sura ya kwanza ya wokovu, kuhesabiwa nini? Kwa hiyo wote tulioko hapa ambao tumempokea Kristo tumehesabiwa haki. Sasa utaniuliza mchungaji, sasa kama ni hivi, hii habari mbona hatukuijua tangu muda mrefu? Nisikilizeni vizuri, hapa naongea na wasabato waijuao sheria. Sikiliza. Shuhuda kwa kanisa. Samahani. Shuhuda kwa wahubiri wa Injili. Wachungaji mtanisaidia hii tafsiri kwa lugha ya kwetu maana bado nimeikosa. Ni testimonies to ministers. Tuiteje? Ni shuhuda kwa wachungaji? Watenda kazi. Asante sana wachungaji. Ukurasa wa 91. Naomba nisome kwa lugha mbili, ya mkoloni alafu nitakuja ya Kibantu. Tumeridhika eh? Haya, sikiliza. Anasema the Lord in his great mercy sent a most precious message to his people through elders Waggoner and Jones. This message was to bring more prominently before the world the uplifted Savior. Nasoma kwa Kibantu sasa. Bwana kwa rehema zake kuu aliwatuma Waggoner na Jones ujumbe wa thamani sana kwa lengo la kumweka wazi mbele ya dunia Mwokozi aliyeinuliwa. Niulize ambao ni master guide hapa, wanyoshe mikono. Nimesema hapa naongea na wasabato wajuao sheria. Japo mimi ni mchungaji wa madhehebu yote, ila naanza na nyie kwanza. Master guide walioko hapa wanyoshe mikono. Mafunzoni. Sitauliza maswali. Yaani siwezi kuuliza maswali magumu, hata sitakuuliza kabisa. Wewe ni master guide, nyosha mkono. Hatuna master guide hata mmoja. Siwaoni. Nimeona mmoja. Sitakuuliza swali, naongea kutoka moyoni, sidanganyi. Sikuulize swali. Master guide nyosha. Nimemwona mmoja hapo, ni shemeji yangu. Mwingine kule, mwingine. Haya, mafunzoni. Ambao wanajifunza master guide. Mmoja. Asante. Na yeyote ambaye anasema mimi nimepita kozi ya historia ya kanisa, kando ya master guide, nyie acheni master guide msinyoshe. Mwingine ambaye amefuzu kozi ya historia ya kanisa, nyosha mkono. Hakuna. Mchungaji una kazi ya ziada kwenye idara ya vijana. Maana hata ninachokiongea basi. Sasa mnisikilize hapa. Mwaka 1888 kwenye historia ya kanisa la Sabato waliibuka vijana wawili. Mmoja ni Jones na Waggoner. Sawa sawa? Huyu Waggoner na Jones ni vijana wawili waliibuka kwenye hili kanisa. Naposoma hii dondoo, Ellen White anasema Mungu aliwafunulia vijana hawa nuru ya ajabu. Wakati huo wa Sabato walikazania sheria kuliko neema, kama wengine wanavyokazania sasa hivi hapa. Na utagundua tu kwamba watu hawajajua neema kwa maswali ya kwenye makambi. Maswali yafuatayo. Mchungaji, je, siku ya Sabato tunaweza kupasha chakula moto au kupika? Au tule cha baridi? Haya maswali si yanaulizwa eh? Ukisikia naulizwa, jua watu hawajajua neema ya Kristo inafanyaje kazi kwenye maisha yao. Wanashika sheria lakini hawana Yesu. Kwa hata kama ukimjibu ataenda kutii ili aende wapi? Bila kujua anaenda mbinguni kwa neema ya nani? Ya Kristo. Na tukiongea hivyo unasema, kwa hiyo mna maana kwamba mkiwaambia watu wameshapokea neema tayari na wokovu tayari, ina maana waendelee kutenda dhambi. Usidandie bodaboda kwa mbele. Hatujafika sehemu ya pili na ya tatu ya wokovu. Tunaongelea sehemu ya ngapi? Ya kwanza. Na kama hujaelewa ya kwanza, ya pili hutaielewa. Tuko sawa sawa jamani? Kubali ya kwanza kwanza, kwamba ukiitwa hukumuni moyoni uwe na nini? Maana umevikwa haki ya nani?
Usiwe na hofu mbele zake. Waggoner wakaleta ujumbe. Walivyoleta kufundisha tu, viongozi wa kanisa wakamwambia, nyie mnafundisha kitu gani? Wanasema tunahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo pekee. Tunapokea wokovu bure, hatulipi chochote. Akamwambia nyie vijana mmechanganyikiwa. Kwanza pakatoka barua vijana wazuiliwa wasihubiri popote. Mmoja aliasi ili kanisa kabisa. Aliyebaki ndani ya kanisa ni huyu mmoja. Wainjilisti wa vitabu kuna wakati walikuwa wanauza kitabu cha ni kuishi kwa imani cha Waggoner, kama sijakosea. Kuna kitabu kadogo nilikuwa nakaona kama sio kuishi kwa imani. Hata Dodoma juzi walikapigia debe pale kwenye mwinjilisti. Hujai kuona hicho kitu kabisa? Na hakipo, lakini unakifahamu hicho kitabu. Basi tutaagiza kiletwe hapa. Kinauzwa hicho kitabu. Ukijua hiki ninachokisema utakuwa na amani moyoni. Haleluya. Huu ujumbe ulivyoletwa ukapigwa vita. Kama hapa nilivyowaambia kwa tahadhari, kaeni vizuri, maana shetani hataki mjue kwamba kupitia Kristo nyie ni wasafiri wa wapi? Wa mbinguni. Hataki mjue. Ndipo Ellen White akaandika, anasema Bwana kwa rehema zake kuu aliwatumia Waggoner na Jones ujumbe wa thamani sana. Lakini ujumbe huu ulikataliwa, ulipigwa vita. Kwa sababu watu hawajui hatua hii ya kwanza ya kuhesabiwa haki. Ninakaribia kufika mwisho mwisho wa hizi sehemu muhimu. Sikiliza, mchungaji, hebu nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:3. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Kiswahili cha kisasa lakini. Nikieleza hizi tatu tunaingia kwenye maombi tunamaliza. Na dakika kama tatu tu hivi nimekula za ziada. Wathesalonike wa kwanza 4:3.
Anasema
ndio.
Mungu anataka ninyi muwe watakatifu.
Mmesikia? Mungu anataka muendelee kutenda dhambi? Anataka ninyi muwe? Ndio.
Na mjiepushe kabisa na maisha ya zinaa.
Mmesikia hiyo kitu? Mjiepushe kabisa na maisha ya nini? Endelea kidogo.
Kila mwanaume anapaswa kujua namna ya kuishi na mkewe kwa utakatifu na heshima.
Ishia tu hapo. Hiyo mtafundishwa kwenye darasa la ndoa. Ila wanaume wanapaswa kufanya nini? Hapana pastor, rudia tena hapo, watu hawajasikia. Kuna mafungu huwa ya kisomo watu hawasikii. Hebu rudia tena hilo andiko hapo.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 4. Biblia inasema kila mwanaume anapaswa kujua namna ya kuishi na mkewe kwa utakatifu na heshima.
Ishia hapo. Naomba mnitazame. Wanawake mngeweza tu kuziba masikio yenu alafu nisikilizwe na wanaume peke yao. Mmesikia ile andiko linasema kila mwanaume anapaswa kujua, eh? Kwa hiyo kumbe huzaliwi ukiwa unajua. Unatakiwa ujifunze kuishi na mke kwa nini hapo amesema? Utakatifu na nini? Na heshima. Hiyo kitu ni muhimu sana. Huenda siku moja nikipata kanafasi kabla tujafunga makambi, tutakaa kikao cha wanaume peke yetu. Hivi tu ni kujifunza kila siku. Hakuna anayejua. Lakini msiache kula uyoga ukitoka. Huko hakuna uyoga huko, eh? Upo, eh? Msimu wa uyoga kula. Tusiache kula mbegu za maboga. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia hiyo, mimi nadadavua tu. Kujifunza. Sasa naomba usikie vizuri hapa. Hatua ya kwanza tunahesabiwa haki bure. Tumelipia chochote hapa? Hatua ya pili au mkono wa pili wa wokovu ni utakaso. Nimesema ni kitu gani? Utakaso, tunafundishwa kuishi maisha matakatifu. Ninawauliza swali. Kati ya hatua ya kwanza na ya pili, kipi ni tiketi ya kwenda mbinguni? Jibu vizuri kabisa. Ya kwanza. Kwa hiyo cha kwanza unapewa uhalali wa kwenda wapi? Bure. Cha pili, inatakiwa hapa duniani watu wasiomjua Mungu wakikuona wewe wamtukuze Baba aliye wapi?
Watamtukuza wakati unaiba mahindi yao? Watamtukuza wakati unadhulumu mishahara yao? Kwa hiyo tunaingia hatua ya pili, ni utakaso. Tunafundishwa kushinda tamaa. Haleluya. Tunafundishwa kushinda hasira. Tunafundishwa kushinda dhuluma. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya pili ya kufundishwa. Watu wakachanganya, wakadhani hatua ya pili ndio inamfanya mtu aingie wapi? Kumbe hatua ya pili ni zao la hatua ya kwanza. Kwa yeyote ambaye hana hatua ya kwanza hawezi kupata hatua ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo kinachokufanya uendelee kutenda dhambi ni kwa sababu hujapokea hatua ya ngapi? Ya kwanza. Yaani ulipoingia kanisani ulijua tumeshaingia kanisani tunatenda matendo mema ili twende mbinguni, lakini umejikuta hayo mema tena hutendi kwa sababu ya kwanza hujaipokea. Mpokee Yesu kwanza, ndipo inakuja hatua ya pili. Haleluya. Ninasoma dondoo moja, nitaruhusu maswali dakika moja, tufunge tuondoke hapa kwa ajili ya vipindi vingine. Sikiliza anachosema Ellen White kwenye kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 674. Mwinjilisti nadhani unacho, eh? Pambano Kuu. Bado hakuna. Haya, sikiliza maneno haya. Anasema ukurasa wa 674. Na wale aliowahesabia haki. Oh, samahani kidogo, samahani, nimenukuu kitabu ambacho sicho. Hiki nitanukuu mchana. Kinaitwa Imani, Faith and Works. Kiswahili chake pia nilikiona, Imani na Matendo, nadhani kilikuwepo pia. Sikiza maneno haya, anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Ananukuu hilo fungu hapo. Kutakaswa si kazi ya muda mfupi, ni ukuaji wa kudumu katika neema. Watoto wa Mungu, mmesikia hiyo sentence? Kutakaswa si kazi ya muda mfupi, ni ukuaji wa kudumu katika neema. Ninafunga ili nisije nikajaribiwa kusoma hatua ya tatu, nitaimalizia jioni. Hapa unisikilize. Unampokea Yesu, unahesabiwa haki. Ukishahesabiwa haki, we ni mtu wa kwenda wapi? Lakini kwa vile hujafa, unaendelea kuishi, unaingizwa hatua ya ngapi? Ya pili, ambayo ni utakaso. Na Mama White anasema utakaso ni kazi ya endelevu. Tuko sawa sawa? Sio kazi ya muda mfupi. Kwa hiyo ina maana kwamba tuchukulie kwamba katika listi ya dhambi ambazo zimekukamata sana ni dhambi 7. Nimesema ngapi? Ni mfano tu, tunatofautiana. Unapompokea Yesu Kristo, dhambi zote ulizotenda huko nyuma zinafanya nini? Zinafutwa. Tuko sawa? Tuko sawa? Baada ya ubatizo pap, ukitoka pale kwenye maji unaenda duniani, kuna dhambi unazikuta bado zinakuandama. Kweli si kweli? Ukijikuta umetenda hizi dhambi, nini kinachofanyika? Ni nini? Unaenda kuungama dhambi. Ukiungama zile dhambi, zinadumu au zinafutwa? Zinafutwa kwa kigezo cha hatua ya ngapi? Kafara ya Kristo aliyotoa pale msalabani ni endelevu. Tuko sawa sawa? Lakini je, ile dhambi ukitenda si unaumia? Jamani, si unaumia moyoni? Huku ndipo Ellen White anasema hii kazi ya kukuosha ili usitende hii dhambi tena sio hoja ya usiku, ni kazi kwa utajikuta umeanguka, unaenda tena kwenye msalaba wa Calvary, umepewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu, moja ya sifa yake ni mwalimu. Mwalimu anayekufundisha kushinda nini? Dhambi. Ukijikuta umeanguka, usilie kama mtoto mdogo ambaye analia hapo chini na garagara. Nyanyuka tena, maana upo kwenye zoezi la kutakaswa. Tunapoenda kuoga, kila mmoja ana staili yake. Kuna ambaye anaanza na nini? Kuna mwingine anaanza na nini? Na kichwa, ndipo iende mwili. Utakaso wa dhambi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna dhambi zako zile 7, utakuta moja umeishinda. Si kwa nguvu zako, ni kwa Roho Mtakatifu. Siku zitaenda utakuta na ya pili nayo umefanya nini? Umeshinda. Sasa kuna watu wakijikuta wametenda dhambi, ameirudia, hata kanisani haji. Kumbe yupo kwenye hatua ya nini? Ya utakaso. Utakaso ni endelevu.
Usije ukajikuta umetenda dhambi ukasema mimi siokolewi tena. Utakaso ni endelevu. Kuna kadhambi utakashinda leo, utawezeshwa utashinda namba 2. Utawezeshwa utashinda namba 3. Swali ambalo wengi wanajiuliza, mchungaji, ikatokea mtu amekufa, zile saba zote hajashinda, anaenda mbinguni wakati wa ufufuo au haendi? Ndio swali la watu wengi. Na mimi niwaulizeni swali, kwa mujibu wa maelezo mlioyasikia leo, ikatokea mtu amekufa pap hapa sasa hivi, anaenda wakati wa ufufuo haendi? Jibu vizuri kwa sauti, anaenda haendi? Kinachomfanya aende ni nini? Namba 1, mmeokoka. Nyie mmeelewa. Kinachomfanya aende ni kuhesabiwa nini? Ninaenda kufunga hili somo chap, tumebakisha hatua ya 3, tutaiongelea mchana. Nikifunga hapa nauliza swali. Kuna mtu yeyote anasema mchungaji, kabla hujafunga kuna kitu sielewi, au ufafanue vizuri niweze kukielewa? Nyosha mkono wako. Niko tayari kukusikiliza. Ambao unasema kwa kweli nimekusikiliza, ila kuna kaeneo natamani niweze kukaelewa. Nyosha mkono wako. Nitakuruhusu uulize. Ndio. Swala la kupika siku ya Sabato. Ehe, swali lako liko wapi? Hujauliza swali mpaka hapo. Haya, mnijibu swali. Mjibuni mwenzenu. Mnaruhusiwa kupika siku ya Sabato au hamruhusiwi? Nyosha mkono mmoja ajibu tu hapo. Kwanza mnapikaga hampiki? Eh? Haya, mnaruhusiwa hamruhusiwi? Eh? Mnaruhusiwa. Haya, nani ambaye anasema tunaruhusiwa nyosha mkono? Asante. Ambaye anasema haturuhusiwi, nyosha mkono. Haya. Naanza na huyu. Tetea hoja. Amina.
Swala la utakaso ni swala endelevu. Na kwa sababu tunajifunza maandiko, tunatakiwa kufuata maandiko yanachosema.
Ndio.
Lakini sio kwa akili zetu.
Ndio.
Vile tunavyoongozwa na huyo Roho Mtakatifu ndivyo tunavyopaswa kufanya. Kwa sababu hapa kuna watu wengine hawapiki na kuna wengine wanapika. Lakini pia hata kuoga. Kuna watu wengine Sabato hawaogi, kuna watu wengine wanaoga, wanasema wakioga wamefanya nini? Wamevunja Sabato. Kwa hiyo ile hatua ya kwanza tukishaipata, tumeifuata, tumemwamini Yesu, tumemkaribisha Roho Mtakatifu anatuongoza.
Ndio.
Kila jambo unalofanya, yeye atakuongoza kwamba hili jambo ni baya au ni zuri. Yeye atakwambia, huna haja ya kumuuliza mchungaji, sio yeye mwenyewe anakwambia.
Hiyo ndio point. Sijui mmemuelewa huyu bwana eh? Alo, umemuelewa? Lakini watu wengi wanasubiri mchungaji atoe statement. Wakitoka hapo anasema Pastor Mbaga alisema. Sasa mkitoa statement ya Pastor Mbaga mmekosea. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu maandiko haya haya kuna maeneo watu walipika siku ya Sabato wakahesabiwa hatia. Kuna maeneo walifanya hawakuhesabiwa nini? Hatia. Utajiuliza wewe unaangukia kundi lipi? Mmeelewa maana ya wokovu sasa hapa? Kwa mujibu wa Agano Jipya tunaongozwa na Roho. Haleluya. Biblia inasema andiko huua, bali Roho. Ukifuata kamstari kale pap kamoja, utamkuta huyu Mungu anayesema usiue. Alafu sehemu nyingine anasema kwa nini hujamuua Agagi? Sasa kwa ajili tu ya kusaidia tu haraka haraka dakika moja nisome maandiko yafuatayo. Mchungaji, kwa hili ninakutoa usisome, asome mtu mwingine kabisa. Mtu mwingine ambaye anaweza akasoma maandiko kwa spidi. Hii isisomwe na mchungaji, isomwe na waumini. Anyoshe mkono. Apelekwe mic ambaye anasema mimi nitasoma. Dada yangu yuko pale, mpelekee, mpe hiyo mic. Una Biblia dada yangu?
Kiswahili cha kizamani tu kile kile, hakuna shida. Hicho hicho. Sikiliza. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 16. Fungu la 23. Umeshaipata dada yangu? Jamani mpelekeni. Ameshaipata eh? Nimesema kitabu gani? 16 fungu la ngapi?
La 3.
23. Haya, soma dada.
Akawaambia, Ndilo neno alilonena.
Ndio.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni sherehe takatifu, sabato takatifu.
Ndio.
Kwa Bwana.
Naam.
Okoeni.
Hapana.
Okeni mtakachooka.
Ndio.
Na tokosa mtakachotokosa.
Ndio.
Na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Haya, mwingine msomaji, nataka speed. Leta microphone. Hii nilikataa mchungaji. Nataka asome muumini tu. Pelekee yule pale. Oh, sasa nimesha point yule kule. Peleka hapo. Aliye karibu na mic. Haya. Soma vizuri bila
Kutoka 16:23.
Ndio.
Akawaambia, Ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Okeni mtakachooka, na kutokosa mtakachotokosa, Na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelea.
Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza.
Ndio.
Nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
Sawa sawa. Ishia tu hapo. Jamani, hapo ameambiwa afanye maandalizi ya Sabato. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo inatakiwa ufanye maandalizi ya nini? Ya Sabato. Oka utakacho, chemsha utakacho, kesho ni starehe. Mgogoro wenu ni huu. Hoja ya Sabato ni hoja ya starehe, sio hoja ya kwamba ukivunja huingii mbinguni. Tutoke hapo kwanza. Amesema kesho ni nini? Kesho ni nini? Rudieni hiyo sentence. Kesho ni nini? Mungu anataka siku ya Sabato ufanye nini? Ustarehe. Pumzika, acha mikiki. Ndio maana yake ya msingi. Sio hoja ya kwamba yeye nikifanya hivi nitakosa mbingu. Hoja ni kwamba ufanye nini? Ukishaelewa hiyo kwamba hoja hapa ni kustarehe, maana Mungu naye alifanya nini? Mungu hakuchoka, ila alistarehe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo anakuambia andaa vitu vyako vyote siku ya maandalio. Kuna siku watu walichemka pia, lakini walichemka wakiwa na bosi mwenyewe. Fungua kitabu cha Mathayo 12. 12. Mathayo 12 umefika? Yule bwana ambaye alikuwa anasoma yuko wapi? Mathayo 12. Umeshafika ndugu yangu? Haya, anzia mstari ule wa anzia mstari wa 9.
Mathayo 12:9.
Anzia mstari wa kwanza, samahani.
Wa kwanza.
Wote tusikilize kwa makini. Baada ya hapo tunaomba.
Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato.
Ndio.
Wanafunzi wake wakaona njaa.
Wakaona nini? Ndio.
Wakaanza kuvunja masuke wakala.
Wakaanza kuvunja masuke wakafanya nini? Wakala. Ingekuwa leo tunasema wakaanza kufanya nini? Ingekuwa leo tungesema wakaanza kufanya nini? Sawa sawa, mnaelewa Biblia vizuri, endelea.
Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Kule kwenye Torati tumesoma tokosa utakacho, oka utakacho, oka kilindwe. Aha, endelea.
Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa?
Ndio.
Yeye na wenziwe? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaila mikate ile ya onyesho, ambaye si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe.
Ndio. Mnakumbuka ambaye anaruhusiwa kula ile mikate ni kabila gani? La Lawi. Daudi ni kabila gani? Yuda.
Haruhusiwi kula.
Ila kwa makuhani peke yao.
Naam.
Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia.
Mmesikia vizuri? Jamani, mmesikia? Makuhani hawa siku ya Sabato wananajisi nini? Lakini hawahesabiwi nini? Hatia. Wanatoka hapa, anatoka hapa Isimani anaenda Kisinga. Sio anaenda wapi? Wasihesabiwe hatia. Ndio maana nikamwambia rudini kwenye Roho Mtakatifu. Endelea kidogo. Anasema ni Yesu huyo sasa, mkubwa kuliko Musa.
Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
ndio Bosi. Yule aliyetoa hiyo amri ya Sabato ndio wako naye hapo, ila hawajui. Wao wanamkazania umevunja Sabato. Wewe unaongea na nani? Unaile unayeongea naye kweli wewe? Endelea bwana.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
Rudia.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
Rudia. Sina maana umekosea na kazia.
Lakini kama mngelijua maneno yake samani, lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
Jamani, nimesikia vizuri eh? Mgogoro ni kutojua maana ya nini? Ya maneno.
Nataka rehema wala si sadaka.
Ndio.
Msingeliwalaumu wasio na hatia.
Niangalieni sasa. Mnalaumiana hamlaumiani? Kumbe kuna saa mmelaumu wasio na nini? Mlipoona wanafanya nini? Endelea.
Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Yesu. Mmegundua nikisema kwamba wasabato wengi wana sabato lakini hawana Yesu. Mwana wa Adamu ndiye Bwana Endelea bado ndugu yangu.
wa Sabato. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Fungu la 12 umefika?
Hapana, hapana bado.
Uko la 9?
Ndio.
Haya, endelea.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Ndio.
Na tazama yumo mtu mwenye mkono umepooza.
Haya jamani, hoja ya chakula siku ya Sabato tumetoka eh? Tunaingia hoja ya pili tena siku ya Sabato tena. Hapa naongea na wasabato hapa. Haya, endelea ndio.
Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
ndio, Unajua kule wamekwama. Achana wa Sabato. Wakikwama kwenye lesoni watakuja kwenye kanuni. Wanambanaje hapo
Wapate kumshtaki.
Kesi ni kumshtaki. Acha bwana.
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni, siku ya Sabato, asiyemshika akamuopoa?
ndio, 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 Ndio.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Sawa sawa.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, akapona, akawa mzima kama ukawa mzima kama wa pili.
Ndio.
Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Hawachoki. Ndio maana nimewaambieni msitafute statement za mchungaji, angalieni Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe anasema ni halali kutenda jema siku ya nini? Hoja ya kwanza ilikuwa ni kupika. Nimeanzia ya kwanza kule kabisa kwenye Kutoka. Tokoseni mtakacho, okeni mtakacho oka. Lakini baadaye wanafunzi wanakuja kuvunja nini? Masuka. Hawakujua kesho ni Sabato. Si wako na Yesu. Yesu alishindwa kumwambia tu mtu mmoja tupe mikate tule. Mmemsahau kwamba alibadilisha mikate mitano ikalisha watu? Kuna funzo. Walivyokwama wakaenda ya pili. Kanuni ni moja tu, ni halali kutenda mema siku ya. Kwa hiyo kama kupika kwako kutaokoa roho ni halali. Kama kupika kwako ni kujifurahisha nafsi na kiburi. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu walisema na hiyo misimamo yenu mikali hivyo hivyo. Kwaya ikaja, ilikuwa ni Sabato ya wageni kwenye jiji letu ile la joto.
Wakaambiwa andaeni chakula, wakagoma. Hivyo hivyo mwingine akasema si tutapika leo Ijumaa na kitalindwa mpaka kesho, kwa mujibu wa Kutoka. Wakapika wali vizuri na mboga, wakasubiri kilindwe mpaka kesho. Wanakwaya wakala. Kilichofuata ni kupishana kwenye ile nyumba mnayoifahamu. Akitoka huyu alisema bwana umechelewa bwana, niache na mimi niingie. Hapo nyimbo zinaimbwa kweli hapo. Kwa hiyo kosa ni kwamba hawakumsikiliza Roho, walifuata. Tusimame. Usije ukasema mchungaji amesema. Muulize Roho Mtakatifu. Haleluya. Nina swali moja tu la maombi sasa. Mtu yeyote ambaye anasema mchungaji, japokuwa nimebatizwa kwenye hili kanisa, sina mpango wa kusema kwamba ubatizwe mara ya pili, usije ukanielewa vibaya. Roho ya nabii inasema baada ya kufundisha hili somo, tunaita wito wa watu ambao wanakubali kumpokea Yesu kwa mujibu wa mafunuo haya. Inawezekana ulishabatizwa kabisa, sina shida na ubatizo wako wala ushirika wako hauguswi, ila tu unasema leo ndipo nimeelewa wokovu hatua ya kwanza. Niko kanisani, nimebatizwa, lakini sikuelewa kwa staili hii. Ina maana kama hukuelewa kwa staili hii, jina lako bado lilibaki kwenye kitabu cha hukumu. Ndiyo maana yake. Maana usipoelewa kwa staili hii, ulibatizwa kutimiza jukumu la dini, lakini hukubadilishwa rohoni. Ila leo hii unasema baada ya kusikia haya, ninajitoa rasmi kupokea wokovu huu, sehemu ya pili ambayo ya kwanza na ya pili kama nilivyosikia. Ubatizo wangu nilibatizwa. Nimekuambia ubatizo wako hauna shida yoyote. Siiti wito wa kubatizwa mara ya ngapi? Hapana. Ninaita wito wa kupokea hili fundisho kwa mara ya kwanza, ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Utatoka moja kwa moja hapo kwenye kiti chako, utakuja hapa ili tufanye maombi ya kumshukuru Mungu kwa mafunuo haya, lakini na kupokea wokovu. Narudia hapa, siongelee ushirika wala hugusi ushirika wako, hakuna uhusiano wote na ushirika wako wala ubatizo wako. Ni kwamba leo nasema leo hili fundisho ndo nimelisikia kwa mara ya kwanza kwa staili hii na kulielewa. Kama uliwahi kulisikia mahali pengine na ukalielewa, usije hapa mbele. Ubaki huko kwenye kiti chako vizuri kwa uaminifu kabisa. Ila unasema leo ndipo nimeelewa hii habari ya wokovu kwa namna hii, na niko tayari kumpokea Yesu kwa staili hii mpya, na ninajawa na amani nikijua nimehesabiwa haki. Cha kutumaini si ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mungu atubariki sana. Fumba macho yako. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Tumeangalia maeneo ya nanga tu ya wokovu mawili. Tutamalizia jioni. Lakini kuna watoto wako wameitika wito. Wamekuwa kwenye hili kanisa, wamebatizwa, lakini leo wameisikia hii sauti kwa staili mpya. Na Roho wako amewashawishi ya kwamba hapo nyuma walitegemea matendo yao. Hawakufuata hii kauli mbiu, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ila leo wamejua ya kwamba wokovu wetu Hautegemei matendo yetu. Tumeokolewa kwa neema bure. Na wamejua ya kwamba sehemu ya pili ya nanga hii ni zawadi ya Roho Mtakatifu anayetusaidia kushinda dhambi. Kumbe yote ni zawadi. Tulipoanguka tulikata tamaa, tukadhani kama hatuendi tena mbinguni. Ila leo umefufua tumaini jipya. Nami nakusihi, yeyote ambaye alikuwa hajakupokea Yesu kwa mafunuo ya Agano Jipya na leo amesikia sauti hii, ninakusihi kwa neema yako, jina lake likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Huenda hata ulichelewesha baadhi ya mambo ili tu aweze kuisikia hii sauti. Ninakuomba Yesu, amani yako ikaingie ndani ya moyo wa mtoto wako, hatia ya dhambi ikaondoke, akajisikia amani tele. Neema yako yatosha. Asante, maana kwa msamaha huu wa dhambi unatupa pia na zawadi ya ushindi wa dhambi, unatupa na zawadi ya uponyaji wa magonjwa. Maana kuna wakati tuliomba uponyaji, kumbe maovu yetu yalikuwa yanazuia majibu ya maombi. Ila leo kwa kuwa tumesamehewa bure, tunapata pia wokovu, tunapata amani, tunapata uponyaji. Amani ikatawale. Ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Nimeona watu wengi wakikiri kukupokea leo. Mbinguni ni sherehe. Tujaze Roho Mtakatifu akatufundishe kutenda inavyotakiwa, sio kufuata mawazo yetu na hisia zetu, sio kufuata mawazo ya mchungaji au kiongozi. Tufuate mawazo ya neno na Roho Mtakatifu. Asante, maana wewe unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe na Bwana. Wakati tunarudi, neema ya Bwana iendelee kuwa na kila mmoja wetu, na tutaandaliwa box la maombi liandaliwe, maana tutakuwa pia na muda mzuri wa maombi, huenda kuanzia kesho, kesho kutwa. Box la maombi litawekwa hapo. Bwana awabariki.